Kwa hiyo amali njema yoyote katika alama za kukubaliwa kwake ni yule aliyefanya amali njema hiyo awe anamuomba Mola wake msamaha, ana hofu kwamba huenda kuna jambo lilikuwa na mapungufu, na anayeomba msamaha harudi katika maasi. Ndio maana pia katika hadithi ya sahaba Thauban radhiyallahu ta'ala anhu, kama sijasahau ameitaja Imam Muslim rahimahullah katika sahihi yake kwamba alikuwa akimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara tu baada ya kumaliza sala anaomba msamaha mara tatu. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kushoto anasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu. La kwanza kabisa. Unaweza ukajiuliza aombaje msamaha wakati amemaliza ibada? Si atakuwa mshukuru Mungu, sema alhamdulillah, kama ambavyo husikika wengi katika watu akishatoa salamu zake mbili zile, neno la kwanza ambalo humtoka kinywani mwake anasema alhamdulillah, huku akiwa anasagarisha mikono yake miwili, alhamdulillah, anajipangusa usoni. Hili halina asili, halina asli, yani halina ushahidi wa aya wala ushahidi wa hadith. Jambo hili halipo, na anayefanya haya kwa maana anasema alhamdulillah akajipangusa usoni, hilo jambo ambalo amelifanya ameiua sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunna hasa ni nini? Sunna hasa baada ya kutoa salam, leta istighfari mara tatu, sema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Hii ndiyo sunna. Hivi ndivyo zilivyokuja hadithi. Hadithi ya nani? Ya sahaba Thauban radhiyallahu anhu. Mtumwa huyo alikuwa na ameachwa huru na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Thauban maula Rasulillah. Thaubani huyu mtumwa aliyeachwa huru na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mpokezi wa hii hadithi. Ameitaja nani? Ameitaja Imam Muslim rahimahullah katika sahihi yake. Kwa hiyo ni hadithi isiyokuwa na mashaka kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mara tu baada ya kumaliza sala anasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Hakuna kusema alhamdulillah. Na wewe unayekataza usiseme alhamdulillah sehemu hiyo, usihoji kwamba alhamdulillah ni haramu. Kusema alhamdulillah ni haramu, sio haramu, lakini hapa si mahala pake, si mahala pake. Alhamdulillah si haramu, ina nafasi kubwa katika sharia. Mtume anasema alhamdulillah, kusema hivyo neno hilo hujaza upeo baina ya mbingu na ardhi, hujaza upeo baina ya mbingu na ardhi. Walhamdulillah tamla au tamlaani ma baina as-samai wal ardh, au kama qala alayhi salatu wassalam. Lakini hapa si mahala pake. Ni sawa na wewe usikike unasoma suratu watini wa zaitun, lakini wapi wasoma katika rukuu? Je, utakubali mtu asome watini wa zaituni kwenye rukuu? Watu wanasema subhana rabbil azim, subhana rabbil azim, huyo anasema watini wa zaitun wa turi sinin. Akikatazwa anahoji watini haramu. Tangu lini watini imekuwa ni haramu? Watini sio haramu, watini ni sura, lakini haikuwekwa kwamba inasomwa katika rukuu. Kwa hiyo kadhalika kusema alhamdulillah ni dhikri, bali ni bora ya adhkari. Na ndio maana baadhi ya sura Allah amezifungua kwa neno hilo, alhamdulillah fatiri samawati wal ard. Lakini na ukubwa wake huo si dhikri inayosomwa mara tu baada ya mtu kutoa salamu. Kwa nini? Sivyo ilivyopokelewa.
Wala ilivyonukuliwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa tunaposema kwamba hakuna kusema alhamdulillah mara tu baada ya sala, vivyo hivyo tunasema kuambia wale ambao baada tu kutoa salamu wanasema Allahu akbar, kwamba hilo pia silo ambalo limepokelewa. Ambalo limepokelewa ni kusema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu. Hiyo ma astaghfirullah pia isizidi tatu, hata kama imepokelewa. Kwa maana ya kusema basi kama hii ndio iliyokuja katika sunna nazifanya tano mimi, tukwambia pia umefanya bid'a. Kwa nini? Hujaafikiana na sharia katika idadi. Sharia iliyosema kwamba ameonekana na amesikika akisema astaghfirullah, yule sahaba anasema thalathan, amezisema tatu. Kwa hiyo wewe kuzileta tano ni sawasawa kwamba wajifanya mjuaji, wajua sana wewe mpaka umemshinda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.